Kwingineko ni kwamba wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kilifi sasa wanaitaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kubuni afisi za kuwahudumia na kushughulikia mahitaji maalum walionayo kama vile lugha ya ishara katika afisi za serikali. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje anaarifu zaidi.
Niko katika eneo bunge la Malindi hapa katika kaunti ya Kilifi ambapo ni masaibu makubwa yanayowasibu walemavu katika maafisi mbalimbali jinsi wanapozuru kutafuta huduma za kiserikali.
Wengi hawafahamu lugha hii ya ishara. Na unajua kwamba katiba yetu ya Kenya inasisitiza ya kwamba lazima kuwe na interpreter. Na unapoingia ndani ya ofisi inabidi tuanze kuandikiana na kuandikiana. Wakati wengine watu wasioweza kusikia, wengine hawajui Kizungu. Na ofisi hizo unapokutana na mtu asiyeweza kusikia, wanashtuka, anakuangalia, anaona ni changamoto, anakuambia nenda kwa mwingine. Deaf wanapata shida sana kupata information na wanapata habari baada mambo yameshaenea, kwa sababu shida kubwa ya kukosa wakalimani.
Hata hivyo, serikali ya kaunti kupitia naibu gavana inasema kwamba inafanya kila iwezalo ili kuhakikisha kwamba huduma za walemavu zinapatikana katika afisi zote hapa katika kaunti hii.
Tunahakikisha kwamba tuna vifaa vya kuhakikisha watu wanaweza kufika katika ofisi mbalimbali bila ya kutatizika.
Kwa sasa basi wanazitaka serikali za kaunti na ile ya kitaifa kuhakikisha kwamba afisi hizi zinabuniwa vitengo maalum vya kushughulikia mahitaji ya walemavu ndani yake. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuyajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii.